Tithing, sababu nimekuwa nikiulizwa na a lot of people, should a Christian tithe? So chukua kiti yako, kaa vizuri, sikiza nikuelezee. Jambo la kwanza ni eti tithing was a command under old covenant in the law of Moses. So tithing ilikuwa ya wana wa Israeli, haikuwa ya watu wa mataifa. Na watu wa mataifa walikuwa kina nani? Watu wa mataifa walikuwa sisi, sababu sisi hatukuwa wana wa Israeli. So tithing ilikuwa ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanaruliwa na theocracy. Remember in Kenya we are ruled through democracy. So theocracy ndio ilikuwa ina rule in Israel kupitia priesthood. So priests were ruling in the name of God. Sasa according to the Hebrews 7:12 inatuambia, for when the priesthood is changed, the law must be changed. So wakati Kristo alizaliwa, priesthood ili change. Then wakati priesthood ili change, sheria lazima ibadilike. Remember saa hii we are being governed or ruled by the law of Christ, not law of Moses. In Israel there were three types of tithing. There was a Levitical tithing, there was feast tithing na poor tithing. Levitical tithing ilikuwa nini? Kulikuanga na Hebrew tribe ambayo ilikuwa inaitwa Levites. So hawa Levites walikuwa wanasaidia priests pale in the temple. So Levites hawakuwa wanafanya kazi ingine isipokuwa kukaa pale kwa temple kusaidia priests. Then katika temple kuna storeroom ilikuwa ya kuweka tithe. Tithe ilikuwanga ni chakula, na ile chakula ilikuwa inawekwa pale once per year. Ilikuwanga ni tenth of either crop produce. Kama umevuna gunia 10 unapeleka moja hivi in the storeroom. Kulikuwa na storeroom in that temple ambayo ilikuwa ya kulisha Levites na priests, sababu hakuna kazi walikuwa wanafanya, walikuwa wanakaa pale in the temple. Swali ni je, is a pastor or a bishop or a reverend a Levite? No, they are not Levites. Sababu jambo la kwanza, we are in the new covenant with our Lord and Savior Jesus Christ. Hatuko kwa ile old covenant. At the same time, saizi hatuendi kwa temple, our bodies are temples. So mambo ilibadilika. Pastor sio Levite, na at that moment ni wana wa Israeli walikuwa wamepewa hizo sheria. Kazi ya priest ilikuwa ya kuintercede for people to God by offering sacrifices as required by the law. So kazi yao ilikuwa ya kuombea watu, sababu sio kila mtu angeweza kuongea na Mungu. And right now in the new covenant, Jesus Christ is our high priest. Then amemake sisi his believers priests. So Jesus Christ is our high priest, then ametumake sisi tukakuwa priests. So right now tunaweza intercede to God, tunaweza enda kwa God bila kupitia wale priesthood yenye ilikuwanga ya Levitical kulingana na sheria za Musa. Then the second type of tithing ilikuwa inaitwa feast tithing. Feast tithing ni yenye God alikuwa anawaambia okoteni the tenth of your crop produce of your everything. And then anawaonyesha mahali mtaenda kupigia sherehe. Anaweza waambia endeni mkapigia Nakuru sherehe, endeni mkapigia mahali fulani sherehe kupitia his priests. Na inapatikana in the book of Deuteronomy 14:22-25. Inatuambia you must set aside a tithe of your crops, 1/10 of all the crops you harvest each year. Bring the tithe to the designated place of worship. Then praise the Lord your God chooses for his name to be honored, and eat it there in his name. So God ndiye alikuwa kwanza kuandaa sherehe. Tusijifanye sisi ndio tunajua sherehe sana. So hiyo ilikuwa mnaambiwa na kupitia God, kupitia his priests, mnaenda place fulani, kama ni Nakuru, kama ni Mombasa, mmebeba tithe zenyu, then mnakula hapo, mna share na poor, mnakula na foreigners, mnakula your tithe there. So ilikuwa ni feast tithing. Kwanza hiyo clearly inaonyeshana God does not need your money. Hata kuna nafasi ameuliza kama kweli anaweza kuwa na njaa, anaweza ambia mwanadamu ako na njaa mpatie kitu ya kukula. Si kila kitu ni yake, akitaka anything anaweza pata. So God does not need your money. Hiyo ingine nayo ilikuwa inaitwa poor tithe. Hii ilikuwa inafanyika at every end of the third year. At the end of the third year. Hii nayo ilikuwanga ni, si haikuwa 10%, ilikuwa inakuwa more than 10%. Na hiyo ilikuwanga mnaokota your percentages then mnapeleka in the nearest town.
Wale watu maskini wanakuja, mnashare na wao, mnawagawia that tithing, na inapatikana in the book of Deuteronomy 14:28 ambayo inasema, "At the end of every 3 years you shall bring out all the tithe of your produce in the same year and lay it up within your towns. At the end of every year bring the entire tithe of that year's harvest and store it in the nearest town." So ilikuwa na place it in the nearest town, wale watu maskini wanakuja wanashare. So hii ilikuwanga ni more than 10%, haikuwanga specific 10%. So they were those type of three tithing, of which ilikuwanga si ya watu wa mataifa, ni ya wana wa Israeli. So that's why unakuta watu wengi sana wamechukulia hizi verses, wale wakora wakazileta ili kuweza kumanipulate watu waweze kutoa tithe, of which tithing was not meant for watu wa mataifa, ilikuwa meant for only Israelites. Right now in the new covenant tuko na law of Christ. Malachi 3:10 ndio watu wanapenda kusomewa sana. Malachi 3:10 ilikuwanga ni wana wa Yakobo walikuwa wanaambiwa wameanza sasa kuacha kutoa their 10% because they are not bringing their 10%, their crops into the storeroom. Walikuwa wameanza kuachanisha kupeleka tithing in the storehouse. Jesus Christ alizaliwa chini ya sheria za Musa, but alikuja kufulfill the law, ikuwa yeye ndiye mwisho wa kumalizia na law na kufulfill that law, kumaanisha amekuja with a new covenant. Kuna watu wengi sana wanasemanga ati Jesus did not come to abolish the law but to fulfill the law. Wanasema ati ni kutia muhuri, ati kutia nguvu. No, he himself, he came to fulfill the law. Ukiangalia ni wapi Yesu aliweza kuongelea tithe? Matthew 23:23 ambapo anasema, "Woe unto you scribes and Pharisees, hypocrites, for ye pay tithe of mint and anise and cumin, and have omitted the weightier matters of the law, judgment, mercy, and faith. This ought ye to have done, and not leave the other undone." So walikuwa wanajifanya wanafuata sheria, of which wanafuata tule tu vitu kidogo kidogo, hawafuati zile kubwa. So they were hypocrites, wamejificha kwa hizo sheria. So Yesu hakuna mahali utaona akiteach watu waweze kutoa tithe ama his apostles waweze kutoa tithe.